Paul, karibu sana.
Asante, asante.
Napenda hii swag yako mpya. Hey, Willy Paul unatuchokozaga hii town.
Ah, kwa nini sasa?
Tukikaa kidogo tunaona kitu kipya. Sasa hii najua kuna baby baby. Mambo mengi yameweza kusemwa sana by the way, Willy Paul.
Eh.
I think ni kitambo sana nilikualika katika kipindi. So right now you set the record straight katika ilikuwaje. Wengi wanasema kwamba wewe ni mwanamuziki wa nyimbo za
Sasa hebu kidogo.
kiinjili.
Umesema Baby Baby, nyimbo ni mbili.
Ndio.
Like I have two new songs. There's Harambee and there's Baby Baby. Let's talk about the song, my sister.
Wow. What Harambee or Baby Baby?
They're all new.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow. What about Harambee?
Harambee is ni song ya uko na dem but kuna venye huwezi afford vitu anataka, maybe unataka umweke life poa cause mwanamke at the end of the day ni mtu lazima atunzwe, unaona?
True.
So hapa naambia huyu dem, ni aje, usijali wetu lia, nitafanya harambee, najuana na wakubwa fulani hivi, so nitafanya harambee nipate hizo hela nikuweke kwa life poa. Yeah.
Okay. Baby Baby?
Hiyo ni ya sijui nielezeaje, ni ile tu umefall in love, yani kichizi, yani umechizi, I mean. Ni song tu ya mapenzi ya iko na uzima ndani.
Okay. Okay. Wimbo tu kuimba kutunga ama ni you're in love actually right now tunavyozungumza?
I'm not in love but I know how to compose love songs. Siwezi peana hati yangu kwa mwanamke tena.
Oh, why now? What happened kwa your last relationship?
You women are difficult.
Willy Paul, usikuwe hivyo. What happened katika mahusiano yako ya mwisho? Eh?
Mi niko sure hata ungekuwa uko single wewe alafu ukue demi yangu ungenipea tu stress juu ungetosheka na mimi.
Yes. Kwani kuliendaje katika mahusiano yako ya mwisho?
Sio mimi, ni maisha tu. Mi mapenzi, wacha mapenzi itwe mapenzi, Willy Paul aitwe Willy Paul.
Eh.
We are two different things. Yes.
So you don't believe in love, but you write love songs.
I don't. Si hivyo, mi naandika love songs kulingana na life ya mamangu na babangu.
Okay. Oh.
Cause yao ilikuwa ya ukweli.
Okay. Umekuwa na uhusiano ngapi zimekuharibu kichwa namna hii?
Mi sijui, mi niko na mahusiano tu na Mungu. Yeah.
Willy Paul. Okay. Niko naye ndani ya studio. Nakwambia tumeanza show hivyo. 22494 nambari yangu ya SMS. Anasema love ya mwisho aliweza kuwitness ni ya mamake na babake. Yeah, love genuine. So he does not believe in love. He writes love songs kulingana na experience yake kitambo. Anyway, Willy Paul, you're a big artist. Lakini kuna mtu ambaye pengine anawasha radio sasa hivi anashangaa, who is this Willy Paul? Story yako kitu kidogo. How was your growing up? How was life as a child?
First and foremost, Willy Paul is a born again Christian mwenye anapenda kuexplore na napenda kutry new things, sipendi kuwa tu the same place, unaona? Alafu mi nimelelewa Mathare, watu wanajua hata haina haja nishinde nikirudia.
Recap.
Yeah, Mathare na Mungu akakam through nikakuwa Willy Paul.
Yeah.
Yeah, and that is the reason why lazima nishinde nikishukuru Mungu kwa kila step na make kwa life yangu.
Okay.
Alafu mi kuandika love songs sahi pia ni kitu niliona niko na hiyo nina uwezo wa kuandika nyimbo za kimapenzi pia, unaona?
Okay.
Yeah, so nikasema why not, wacha nifanye cause sio dhambi, unajua?
True.
Yeah, cause at the end of the day Mungu mwenyewe, God is love. Alafu
And love is the greatest commandment.
thank you.
Okay.
Yeah, na kuna watu bado sijui vile naweza iput, but mapenzi ni mapenzi tu.
Okay.
Yeah, kuna watu bado wako na mapenzi ya ukweli, ile genuine ile
Lakini unahisi vipi jinsi ambavyo watu wamejitokeza kwa mitandao na kukupiga, you know?
sijawaona.
Hujawaona? Basi kwa taarifa yako ni kwamba watu wengi kwa mitandao wanasema inakuwaje, mbona Willy Paul aimbi kulingana na maadili ya Kikristo? Hizi love songs zinatokelezea wapi?
Kila mtu na maisha yake, unajua. Alafu sijaona place imeandikwa kama unamwimbia Mungu simbe sijui mapenzi ama nini. So Before hata uanze kurusha mawe, we mwenyewe you are alive today because of love. Unajua wazazi wako wangekuwa wanachukiana hata wangepatana in the first place na ungewahi patikana wewe.
Okay.
Yeah.
Wow. Unatoka, are you the only child kwa familia ama kuna ndugu zako wengine?
It's a long story, but kuna mandugu.
Okay.
Yeah.
Wow. Wangapi?
Wawili.
Okay.
And then mimi.
Okay.
Yes.
Yes, kwa hivyo wewe ndio kitinda mimba kwa familia.
Yeah.
Okay. Wako katika muziki ama wanafanya vitu vingine tofauti?
No, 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 no. Au ni tofauti, kila mtu na maisha yake.
Okay. Are you guys friends?
Yeah.
Oh, wow.
Yeah, but kila mtu na maisha yake, unajua. Mi nimechagua path different, mwingine different, yeah.
Okay. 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 Na Willy Paul Z, I tell you. Willy Paul, what puts you down?
Yes.
Nini kuweka chini?
What do you mean?
In life, kuna mtu akikosa pesa ndio kabisa that puts them down. Kuna mtu uzima tu.
Nothing, nothing, nothing.
Okay.
Nothing materialistic. But naweza sema mamangu akigonjeka kidogo ama nini. Yeah, such things.
You're a mama's boy?
Yes, I am.
Wow.
But sio hiyo design ya mtu sijui ako na umama kila kitu anakimbia kuambia mamake.
Ai jamani, you're a mama's boy lakini si design ya umama. Is that to say kwamba you've gotten so much love kutoka kwa mama mpaka unashindwa kupenda nje?
Ah,
Maanake umesema kwamba unashindwa.
inatokea vibaya hiyo.
No, that's not what I meant, eh?
No.
As in you're too close to your mom mpaka you're a mama's boy. I know what you understand what I mean.
No, don't say it like that.
Yeah.
Like inafanya nikae mi nikademdem fulani.
Uh-huh.
No.
Okay.
Like I'm just a guy mwenye anapenda mamake sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na nasikiza mamake sana because wazazi wetu mi waamini mamangu hawezi kuwa wrong kwa kitu yoyote ananiambia.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
What grounds you as a person? Ni nini na kuground kwa maisha?
Kitu inani ground.
Mm.
Kuni ground in terms of
Just life, principles, how you view things. You as Willy Paul.
I don't know. I don't know how I view things. Yeah.
Okay.
Oh, nimekunyita.
Umeninyita. Uh-huh.
Faith yangu kwa Mungu wangu.
Mm. Okay. Okay. Your faith.
Yeah.
Okay. You read the Bible, you go to church. Do you minister kanisani?
Let me tell you something.
Okay.
Enye faith ina matter sana, to be honest.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, faith yako kwa Mungu wako.
Mm-hmm.
Cause naweza sema this far, venye tu nimesema mwanzo, this far ni God.
Yeah. Mm.
Na ndio God pia aweze kunifanyia zile vitu amenifanyia kwa maisha ni kwa sababu ya faith yangu. Wewe faith yako iko wapi? Unaona? So ukiniambia, oh, do I go to church like every Sunday? Mi sitakudanganya. I don't go to church every Sunday. Unaona? But that doesn't mean that I don't pray or I'm not close to God. I don't have to show everybody that, oh, this is me going to church now. Oh, no.
I'm from church.
No.
Mm-hmm.
Most people wenye wanafanya hivyo, sorry to say, but most of them are hypocrites, you know? But one thing people should know, one thing you should know is that salvation is personal. It's between you and your God. Yeah.
Okay. Una swali kwa Willy Paul? Sema nami. Nambari yangu ya simu ni 020 44 45 975. Wacha tuingie Instagram na Twitter, wacha tuone watu wanasema nini. Massawe Japanni, gotea sana Willy Paul, Harriet Omunzi, I see you my sister. Willy Paul, song mpya unatoa karibuni ni gani?
Yes.
Tayari kuna Baby Baby nitakuwa nacheza in a very short while, na kuna Harambe na ameweza kuelezea the storyline. What's happening right now? What are your new projects ambao unakusudia kufanya?
I've been saying this over and over. Kila place naenda. I have a song and a video with Rayvanny. It's ready.
Mm-hmm.
I have a song with Samantha J from Jamaica.
Mm-hmm.
I have two more songs with Alaine. Yani, I have a lot of projects. I can't mention all of them hapa.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Anything, any label coming soon?
Yeah, my record label, Saldido International.
Okay. Wow.
So Saldido stands for, actually Saldido is ni wazazi wangu wawili wote jina yao.
Okay. Okay.
Sal ni Salome. Salome is my mom.
Okay. Okay.
Dido is Radido, my late dad.
Okay. Okay.
Saldido.
Okay.
Yes.
Wow.
And so far I have two artists under my label.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sijawa launch, but they have everything ready.
Okay.
Ile time nitawa launch itakuwa massacre.
Okay. Are you going to restrict kwa upande wa style ya muziki, what they sing, ama mtu tu anakuja na talanta yake?
No. Come with your talent, but content.
Okay. Okay.
Content ina matter a lot.
Okay.
Yeah.
No, but that's positive kama utakuwa unapatia vijana nafasi ya kuwakuza na kukuza vipaji vyao.
Yeah. Yeah, you just come the way you are.
Okay. Safi, tunapokea simu, nambari yangu ikiwa ni 020 44 45 975. Time ndio hiyo inaondoka eh. Naitwa nani huyo? Radio Jambo, mambo vipi Gertrude? Hello? Hello.
Hello Massawe.
Mambo.
Mambo ni poa. Hebu salamia Willy Paul hapo.
Nimesalimika sana.
Kwanza Massawe, kitu ya kwanza, nyimbo zake ameenda vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Najipenda. Alafu ya pili, swali ni yeye kama mwanamuziki, changamoto zipi ambazo anapitia kama mwanamuziki hapo?
Yes. Okay.
Asante.
Utajibiwe na short while. Thomas ukiwa Murang'a.
Massawe Japanni.
Mambo vipi?
Guda sana.
Niambie, usemaje?
Hata gari toto. Acha nikwambie Massawe, ukiongea hivyo uwanga nafurahia sana.
Nafurahi, time inaenda. Swali lako ni gani kakangu?
Niongee na Willy Paul.
Okay.
Yeah, bro.
Ya bro, vipi?
Salama sana.
Mi kitu chenye sina swali lakini my brother, kitu chenye nataka nikwambie ni moja.
Yes.
Kelele cha chura akimsui ng'ombe kunywa maji.
Kweli kabisa.
Bro, shikilia hapo hapo. Hata wakiongea waongea wasiongea,
Tutaendelea.
hawawezi wakuja wakakuja washike koo wakwambie uwezi ukaimba sasa. Imba na unajua mwenye unaambia wewe.
Ndio hiyo sasa.
Lovi ukiwa Tarbo.
Ah, good girl Massawe.
Mambo vipi, swali lako?
Mimi niko poa, kinyaja Willy Paul.
Salama sana ndugu yangu.
Nakwambia brother, yani nakwambia ngoma zako ziko juu sana.
Asante sana.
Ambi yako Massawe Japanni amchezele Never Know hiyo yako, hiyo ngoma yako ile ya kitambo.
Amekusikia, amekusikia.
Okay, Nicholas samani simu imekatika. Shimeme.
Massawe,
Vipi ukiwa Siriva usemaje?
mimi niko mzima, Triba chua ni kali sana, isipokuwa kuna mtu alikuwa amesema nikusalamie,
Uh-huh. Nani huyo?
anaitwa Richard Muchoma.
Safi. Swali lako?
Swali naenda kwa ndugu yangu Willy Paul.
Mm.
Mara mingi wakati huu ameekemea sana upande wa mapenzi, nyimbo zake anatunza za mapenzi, na mimi nilikuwa nimemjua ni mtu ambaye ameokoka, anamjua Mungu.
Mhm. Mm.
Kati ya Mungu na nyimbo za mapenzi nikani sasa naona sinamletea fedha sana, kwa sababu mtu ambao anamjua Mungu kama mimi Levi Shimeme, lazima nimtukuse Mungu wangu kila wakati.
Uh-huh. Uh-huh. Sorry. Uh-huh. Uh-huh.
Ninajua mapenzi yapo, nina mke, nina watoto, lakini siwezi kuwalinganisha na Mungu wangu.
Mm. Okay.
Sasa analinganishaje mapenzi na Mungu wake?
Utakwenda kujibiwa. Lilian ukiwa Tala.
Halo.
Mambo.
Poa.
Swali lako?
Ah, mi nasalimia tu Willy Paul, mi ni fan wake
Shabiki mkubwa eh?
Nashukuru sana.
sana.
Okay, safi. Asante sana na asante kwa kusikiliza eh.
Sawa.
Takaporudi hewani Willy Paul. Msikilizaji wa mwisho alikuwa anauliza inakuwaje kwamba wewe ni yes.
The thing is, yeah, love is love, eh?
Mm.
So inalingana na ile njia unaiput nayo. Ukisikiza song kama Harambee, Kizunguzungu, I Do, Jigi Jigi, ziko zote ziko na different feel, but there's a way nimeziandika tu.
Mm-hmm.
Unajua mapenzi ni kitu ya kawaida. Kuandika nyimbo za mapenzi, unajua haina uchafu, hakuna place iko na uchafu penye inakufanya uone inakuzuia Mungu wako sijui nini nini.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, so ni mapenzi tu.
Lydia wa Karindi anasema good job Pose, we love you, no wonder we love kukuchokoza. Willy Paul, wanasema muulize Willy Paul kwa nini ajali wakati ambapo anajua kwamba kuna mahaters. I saw in his post saying akujua kwamba Watu wamejua songs zake licha kwamba kuna haters.
Sijaielewa. Anauliza mbona sijali?
Yani yes.
No, sio eti sijali, nimejifunza tu.
Made of steel.
Nimejifunza tu hii something ya kuchukua that hate, kama if at all kunayo, unachukua unai turn into something positive. I mean, it keeps me going, it keeps me working hard, it makes me work hard.
Okay.
Yeah.
Mengi amesema kwa mitandao. Ni kitu gani kimoja kishawahi kukuweka chini zaidi?
Amna.
Ah, come on, really? You're that strong?
Amna, I mean, very strong. Mi na Mungu wangu mimi.
Wow.
I mean, how many things?
Do you read comments? Ukiwa
Nikiwa nimeboeka naweza nikaklik hivi, nione, nikiwa nimeboeka nicheke, hivyo tu. It's nothing personal. I mean, hawa watu wote wana comment kwa page yangu, those are my fans. Even wale wote wana comment hate, those are my fans. That's why they are following me and that is why they have the time to comment.
Okay. Okay. Massawe Japanni, mgotee sana Willy Paul, mwambie tunampenda zaidi. Lydia Wakarindi, thank you very much.
Asante.
Dua songa, whatever. Dua song artist. Hizi majina za mtandao kwa ngumu by the way. Swali lako la mwisho ama langu la mwisho, ni kitu gani kimoja watu wajui kuhusu Willy Paul?
Ai, sijui.
That is one thing watu wajui, yeah, watu wajui kukuhusu.
One thing hawanijui. Yeah, kikweli hawanijui, manake everything wanajua about me, that is not me.
Yeah. Yeah. Ni vitu vimesema kwa mitandao.
Yeah, that is not me until you meet me in person.
Okay.
But saa unajua that's impossible. Siwezi meet millions in person.
Okay.
Yeah, but the few wenye wameni meet, they know my heart and yani they know me kabisa. Yeah.
In your free time wewe ufanya nini?
Plus
Willy Paul tu kama utungi mziki, kama ukuzi vipaji, umerelax, wewe ufanya nini?
hivyo mimi napenda kutunga mziki.
Okay.
Napenda tu kwenda studio na kaa najikuta nimesinzia, ama ni watch movie, ama kama sio hiyo, just driving going nowhere.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh wow. You love driving.
Yeah.
Okay. What's the best?
What's the beast?
Yeah.
Like the beast I'm driving?
Yes.
No, it's just a car.
Okay, okay.
But it's a German car.
Okay. I tell you. Hiyo ni wazi kwamba anaishi kwa lami my friend. Jamani haiwezi anguka mahali pabaya. Okay. Any political ambitions? Kuna watu wanasema kwamba walikuona na picha kidogo na 001 Governor Mombasa.
001 is a very good friend of mine.
Okay.
Yeah, and plus we have other businesses that we are running.
Okay.
Yeah.
Wow. Business in terms of biashara tu za kawaida, nothing political, eh?
Business. Yeah. No.
Okay. Safi, maneno yako mwisho kwa mashabiki wako?
Nawapenda sana na mzidi kumshikilia Mungu.